Bana, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kona ya mtaa nimetembelea Buza kwa Mama Kibonge roundabout, ambapo kuna vijana wawili inadaiwa kwamba wanafanya biashara ya kuuza pikipiki used na bajaji used na wanauza kwa bei nafuu sana. Nikaona ngoja nije kuzungumza nao. Walianzaje anzaje? Walijipata kwa namna gani? Kwa nini wameamua kuuza pikipiki na bajaji? Basi kana mimi uweze kufahamu kila kitu. Nyuma ya kamera anaitwa Zakaria Master Gamondi. Kwanza ningependa kufahamu jina lako.
Naitwa Lawrence George Mwanjela.
Na wewe kakangu?
Naitwa Christopher Peter Kitomari.
Nimepata taarifa zenu jinsi ambavyo urafiki wenu umekuwa mkubwa sana na mmeamua kufanya biashara kwa pamoja. Natamani kufahamu urafiki wenu ulikuwa una bondi yenu imetokana na nini?
Kwanza kabisa sisi tulikutana katika harakati ya kupiga boda, tulikuwa tunaendesha bodaboda mjini. Baada ya hapo tukajitafuta tafuta, tukawa tunawapa vijana pikipiki za mkataba. Baada ya pale ile biashara ikawa imekuwa ngumu sana kutokana na pikipiki kuwa nyingi mjini. Sasa tukaona ile biashara ishakuwa ngumu. Baadaye tukaplani kwamba tuangalie namna ya kuziuza zile pikipiki, halafu tutafute biashara nyingine. Baadaye tukafikiria, tukawa baadhi ya vijana ambao tulikuwa tumewapa pikipiki wakamaliza mkataba, wengine hawakumaliza, lakini yani ikawa kama vurugu mechi yani, kwa sababu bodaboda zikawa ni nyingi mjini tofauti na kipindi kile ambacho tulikuwa tunaendesha bodaboda na huyu mshikaji wangu. Basi tu baadaye tukaamua tukauza. Mshikaji wangu yeye akawa ameenda amejiunga na kuna kampuni moja hivi iko Keko pale, wanajiita Keko, wanajiita nini, wanauza bodaboda na wenyewe. Basi baadaye walivyojiunga pale akawa ana nani pale, mimi kuna kazi yangu fulani nilikuwa nafanya bado. Baadaye tukaonana naye akaniambia, bana, achana hiyo harakati unayofanya hiyo ya kuwapa tena vijana bodaboda, hiyo inakuwa ni ngumu sana kweli. Na kwa kipindi kile mimi idadi ya pikipiki nilizokuwa nazo nilikuwa nimewapa vijana, nikawa nimezipunguza punguza. Akaniambia tuanzishe ofisi yetu. Nikamwambia sawa. Basi baadaye katika harakati akatafuta frame, ndio hii hapa tulipo. Baadaye tukaanza mdogo mdogo, tukawa tunanunua pikipiki 5 6, tukawa tunauza hivyo hivyo. Na bahati nzuri alikuwa ameshajulikana kwenye soko la kuuza pikipiki used na kununua. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana. Kwa hiyo tulivyoungana tena tukaamua tuje tufungue hii ofisi ambayo ndio inaonekana sasa hivi hapa.
Na wakati mnafungua hii ofisi, mlianza na bodaboda ngapi Mwanjela?
Zilikuwa pikipiki tatu.
Na hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa ngumu, si mwanzo, si unajua tena mwanzo mgumu. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa ngumu ngumu kidogo.
Sasa hivi mmejipambanua kwa maana pikipiki zimekuwa nyingi, ni zaidi ya pikipiki 50 zipo hapa nimeziona. Na biashara ikoje?
Biashara iko nzuri, tunaenda vizuri, tunafanya vizuri. Kikubwa sisi tunafanya kwa uaminifu, tuko wawili mimi na ndugu yangu, lakini biashara inaenda vizuri na tunafanya vizuri. Asipokuwepo yeye biashara inaenda, nisipokuwepo mimi pia biashara inaenda vizuri.
Na ni changamoto gani mnapitia kwenye biashara yenu ya kuuza pikipiki na bajaji?
Changamoto. Changamoto ndo kama hivyo. Nasema sisi tushakuwa wazoefu. Mtu anaweza kaja na pikipiki nyingine, mwingine hajamaliza mkataba, mwingine anadaiwa na bosi, lakini tunaenda nao sawa kwa sababu tushakuwa na experience nazo.
Kwa hiyo hapa unataka kuniambia mnauza lakini pia mnanunua pikipiki used.
Ndio.
Na mnachukua vigezo gani kufahamu kwamba hii pikipiki tunainunua na haina shida ya aina yoyote?
Pikipiki tunanunua, kwa mfano kama mtu akija kuleta pikipiki lazima aje na document original, vitambulisho vya bosi, namba ya bosi, ndo tunanunua. Pia mtu akija kuuza, yani akija kuuza ndo inakuwa hivyo. Pia na sisi tukitaka kumuuzia mtu tunampa document zote, kadi, vitambulisho, kila kitu tunampa. Na umiliki pia tunabadilisha.
Na labda napenda kufahamu pikipiki zenu zinaanzia shilingi ngapi kuuza?
Hapa pikipiki zipo za bei tofauti. Kuna baadhi ya pikipiki tunauza 700,000, zipo za 800,000, zipo za 600,000, zipo za milioni 2, milioni 2 laki 5, kuna zingine mpya kabisa. Kwa hiyo tunauza iko bei tofauti.
Kwa hiyo mtu anaweza akaja na 800,000 hapa na akapata pikipiki.
Anapata pikipiki nzuri kabisa. Yaani pikipiki safi kabisa ambayo imsumbue.
Bwana, hawa ni vijana ambao wanajipambanua kwamba ni wafanyabiashara wa pikipiki na bajaji used ambao wanapatikana Buza kwa Mama Kibonge kwenye roundabout. Ukifika tu ukiuliza LG Mwanjela pikipiki na bajaji used unafikishwa. Na kwa mtu ambaye yuko mbali anatamani kuwafikia hapa, labda kwa kumwelekeza au kwa jinsi ambavyo anaweza kuwapata kiurahisi, anatakiwa kufanya nini?
Anaweza akatupigia akatutafuta kwa njia ya simu ambayo ni 0717471226, au namba nyingine anaweza akatutafuta kwa 0742736380.
Ongea na wateja wenu wale ambao wanavutiwa na hiki ambacho mnakizungumza hapa kuhusiana na biashara yenu ya pikipiki, na uwaambie uhalali wa pikipiki zenu, lakini ubora wa pikipiki zenu.
Pikipiki zetu sisi ni bora. Unajua pikipiki saizi dukani ni bei kubwa sana, milioni 3 na, lakini mimi naweza nikakuuzia pikipiki ya milioni 1,500,000 au milioni 1,700,000 au milioni 2 ikawa kama ya dukani, na ukampa dereva mkataba, yani kama imetoka dukani. Yani pikipiki zetu ni mpya kabisa na ni halali, tunanunua zikiwa ziko full document. Kwa hiyo ukija kuchukua unapata pikipiki ambayo ni mpya, pia ni halali kabisa kwa ajili ya matumizi, hata ukimpa dereva bila wasiwasi wowote. Yaani inakuwa ni pikipiki ambayo hata dereva hakusumbui. Yaani inakuwa kama umeenda dukani, unaepusha hata gharama za dukani. Dukani milioni 3 na zinakuuzia milioni 3,200,000, wewe unapata pikipiki mbili. Nampa dereva vizuri kabisa kwa mkataba ule ule wa dukani. Kwa sababu pikipiki zetu ni mpya kama unavyoziona.
Neno lako la mwisho kuhusiana na biashara yenu ya pikipiki.
Neno langu la mwisho mimi naomba wateja waje kwa wingi, pikipiki zetu ni nzuri na watafurahia huduma zetu.
Wateja waje kwa wingi, pikipiki zao ni nzuri na wanawaomba muje kwa wingi. Wana customer care nzuri sana hawa. Wanapatikana Buza kwa Mama Kibonge. Namba za simu ndio hizo ambazo unaziona mbele ya screen yako. Unaweza kuwapigia kwa maelekezo zaidi. Mimi naitwa Gabi Mtanzania kutoka Global TV na hii ni Kona ya Mtaa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.